Hii nayo mmechokoza nyuki guys, mumezoea sana, mmezoea Baby sana. Nao ile comeback imekuja. Najua wengi hawajapenda, na hiyo sasa ndio dawa, dawa ya uchokozi ndio hiyo. Yes, hiyo ndio dose. You deserve that. So before guys I tell you what Baby responded, akasema, make sure you like this video, like, share and comment, subscribe, turn notification bell for more videos. To my new subscribers, thank you so much. Welcome and feel at home. This is more positivity. And to my returning subscribers, I really, really appreciate you so much for always coming to watch my videos. Keep on doing that, keep on doing that guys. I'm happy, I'm happy. Tuendelee hivyo hivyo, to share, to subscribe, tufike 10K subscribers guys. Yes. Mniombe, niwaambie mkisikia kidogo sauti yangu iko chini, mjue that niko na homa kidogo, but tunaomba Mungu ataniponya. Najua siko peke yangu, tuko wengi. So guys, without wasting any single minute, wacha tuingie hapa kwa video tujue ni nini hapa, ni nini kinakula kingine, cause hapa kuna kitu kinakula kingine. Kuna mla mtu hapa. So yes. This guy Yagga Yagga, Yaza Yaza Yapa Yapa. Huyu Yagga man alikuja kwa interview kwa show ya Obinna na akajaribu kubody shame Dem wa Facebook. Kitu watu hawakupenda sana. Watu hawakufurahia sana, kupendezwa na hiyo story yote. So after that, watu wengi walikuwa like, ni kwa nini Obinna uli allow this guy kukuja hapa kutusi Baby kwa show yako? Na kwanza ukizidisha sana, ukiongeza sana, watu wa timu yako ndo wenyeji pale ndo wanacheka. Like wana back up the guy aendelea kufanya kitu anafanya. So hiyo ndio kitu inafanya watu wasikie uchungu zaidi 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 zaidi. Hiyo kicheko imeumiza watu wengi sana. But for Obinna alijaribu vile angeweza kusimamisha huyu jamaa, but jamaa kiburi ilikuwa top notch because alikuwa anapata backup kutoka kwa ile timu ya Obinna pale kando ilikuwa inacheka. But guys, guess what? Baby's comebacks hizi nao zinakuanga zimeenda group of schools guys, group of schools. Yo, hizi nao kukutana nazo hata wewe mwenyewe unarudi kwa nyumba kulia machozi peke yako, cause yani zinakuanga heavy heavy, eh? Guys, guess what Baby amesema? Na before nikwambie nini amesema, kwanza ume like. Sijaona kama ume like, umesubscribe kweli? Umesubscribe? Kama umesubscribe sawa, tunaweza endelea sasa, na kama ume like tunaweza endelea. Thank you so much kwa mwenye ame like, mwenye ame comment, mwenye ame subscribe. So watu wangu, Baby after hii story yote alirespond. Of course tumezoea kuona watu wengi sana wakikanyaga Baby, wanampita juu, wanamkalia, wanampaka matope, but hizo zote anaamua tu kuzikanyagia, anaamua tu kubrush off, eh? But this time round amesema no, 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 no. I'm not going to tolerate this nonsense, because this is nonsense. Hizi ni nonsense. Amesema hii imekuwa too much. You guys mna take advantage. Juu nimetulia, hata mkinitusiaje, hata karibu mkuje mnidunge macho na ninyamaze. This time round amesema hapana. Yes, kuna mahali inafikanga pia wewe unatoa makucha yako. Wakitoa zao, wewe unachomoa zako. Tugwarane. So this is what Dem wa Facebook said. Alisema sisi watu petite, sisi watu wa slim, sijui nyinyi ni nini zinawawasha. Like kama una feel kupata mtu ako na big nyash, Enda tafuta mtu ako na big nyash like your mother. Those are not my words. Vile nimetafuta hiyo clip sijaipata. Of course niliwaambia niko na shida na storage ya simu yangu. So unapata most of the times na edit video inakataa, lazima nikitaka kusave hiyo video lazima ni uninstall maps zingine, na pia data si kitu rahisi wewe. So hiyo clip iko ina trend by the way, na nimeona Prince Mwiti pia alijitokeza after hiyo video ili drop and aka call out the Yagga man, Yaza Yapa Yama, akamwambia haraka sana apologize Dem wa Facebook cause kitu amemfanyia si kitu fiti. Bado hatujaona apology, hatujaona apology, na kosa ku apologize tutamkuta hapo hapo, tutamkuta hapo hapo, atatuambia imefikia hapo, hiyo madharau imefikia hapo, tulifika, yani tumefika hapo, body shaming a lady mbele ya watu na wanacheka. To make the matter worse, wanawake. Guys, yo, Mwiti amesema hivyo. By the way, unajua Mwiti ni mtu amekuwa akisupport Dem wa Facebook na Obinna sana sana for the longest time. Kitu ikihappen anaambia watu, you guys, you know what, stop it.
Stop it, wachaneni na hawa watu. Lakini bado haja apologize, but bibi amesema sisi watu wa slim, watu mtu wache tu. Ukitaka kupata mtu ako na nyashi, endea mtu ako na nyashi kama ya mamako. Alafu sasa unapata some of the people hapo wamejam, ma ladies wamekasirika, wamama wamejam, wako like ati sasa imefikia aje hapa hadi sasa mambo ya wazazi imeingililia wapi? Wewe una complain about mzazi where you don't care. Yani you don't care about our feelings. Wewe tu uko tu you are concerned na kitu yenye amesema ati mambo ya wazazi. Mlikuwa mnataka respond, si amerespond. Eh? Ma feelings ni za nini? Mlikuwa mnamtafuta, mmempata. Amewapea kitu mlikuwa mnamtafutia. Why are you like bitter? Why are you bitter? Hiyo ndio dawa mlikuwa mnatafuta, mmepata. Ni nini ingine mnataka? Ridhikeni na hiyo amewapa. Wacheni sasa kuja kusema mambo ya wazazi. Nyinyi vile mlikuwa mnambody shame. Kwa comment section mko pale mnasema Yagga amesema ukweli, he is right. Shame on you wa mama. Bado tu we are fighting hii kitu iishe, but you are still like mna hata nimeishiwa na maneno. Nimeishiwa na power. Naishiwa power guys. I'm out of words. Sijui niseme nini. Nimeudhika ile mbaya. Sijui kama una feel like vile na feel. Unajua sababu ni gani imefanya Dem wa Facebook respond? Yo. Alikuwa anatry kutumia hawa watu wamemzoea message. Alikuwa anatry kuambia, you know what? Nigga, you know what? I'm tired. Nimechoka, imetosha, yametosha, zimetosha. Yes. Yes. Hiyo ni message amejaribu kutumia watu ambao wana mazoea ama watu ambao wamemzoea nowadays. Wanaweza kufanya kitu yoyote, wanaweza cheza na yeye, wanaweza cheza na mwili yake vile wanataka, yani wai minus, wai add ni nini. Amechoka na hizo zote. Amechoka na mavituko zenu. That's why amerespond. Alafu akisha respond, unaona wamama kwa comment section wanaanza kumuuliza sasa kazi ya mambo ya wazazi imeingililia wapi? Hata wewe hiyo maneno unachangia pale ukiambia mtu ako right, zimetokea wapi? Si mmeamua tuulizane swali. Unaniuliza na kuuliza. At the end of the day tutapata jibu, tutakaa hivyo basi. Sivyo ndo mnataka? Yes. Maybe mkishamtafuta mkimpata akirespond mnaanza kukasirika. Na mimi niliwaambia hakuna mtu atawaambia mwache. Ile siku mtajua kumind your business ndio mta escape mavitu kama hizi, masaga kama hizi. Yes. And another thing guys, baby alikuwa like anatry kuambia watu like mmeniumiza, sijapenda, sijafurahia. Eh? Pia kuna feelings, ni binadamu kama sisi. That is what she was trying to tell you guys. Pia mimi ni mtu. Hizo vitu mnasema, hizo vitu mnaninenea zinaumiza. Alafu mkishaambiwa mnajam. Mnajamia nani? Yaani mtafute kama basi za mama zenu. Si mimi nimesema, mtu asinikujie, si mimi nimesema na sijatusi mtu. Hakuna mtu ametusiwa. Si hivyo ndo watu wameamua like tutusiane, tupigane, tupigane, tugongane vichwa, tugongane basi. Kini pinch na kupinch, pinch na kupinch. Yes. Ehe. Mmemzoea. Ameongea, mnateta. Guys, mniambia kama ni fair. Wao wanataka wamtumie vile wanataka but hawataki yeye a react. Wanataka anyamaze. For the longest time amekuwa ametulia, amekuwa mcool, like ametulia kama maji ya mtungi. Nowadays sasa anakaa like maji yenye inapita kwa mto. Mmesema ni hivyo. Hiyo ndio speed, twende nalo. Mimi sina maneno mingi. I hope sijaudhi mtu kwa hii video. Nilikuwa pia mimi naji-express vile nilifeel kwa sikupenda. Pia nyinyi tell me what you think. Like, share and comment, and let's be honest guys. Let us be honest. Okay? Are we together in this? Yeah, that is it. Tupatane kwa the next video. Bye.